Of course, moja kati ya vitu ambavyo vimewakamata vijana wengi sasa hivi ni pamoja na ulevi wa hichi kitu ambacho kinaitwa shisha. Of course, wanakuwa wanavuta hivi vitu sana sana sana, na vimekuwa vikitajwa kuwa na madhara makubwa sana hasa kwenye afya. Kwa hiyo wengi wamekuwa wakishauriwa kutovitumia kwa sababu si salama kwa afya zao, lakini bado vimekuwa vikichukua nafasi kubwa na vinaendelea kutawala kweli kweli maeneo mbalimbali ya starehe, basi watu wamekuwa wakivitumia sana sana sana. Sasa miongoni mwa watu ambao wameonekana pia wakitumia ni pamoja na mtoto wa mwigizaji wa Bongo Movie huyo kuitwa Kajala Masanja, mwanaye ambaye anaitwa Paula ameonekana pia anatumia shisha. Sasa huyu Juma Lokole, mbea namba 1 huyo wa Instagram, moja kati ya wambea ambao wamekuwa wakizungumza mambo mengi sana ya umbea umbea na nini, ameamua kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram kipande cha video kikimuonyesha Paula akiwa anavuta shisha na kumwandikia ujumbe, "Paula my uncle, hayo madude sio mazuri, achana nayo." So amemshauri kwa uzuri kabisa kwamba Paula, bora utumie vitu vingine bwana, lakini hivyo vitu bwana sio poa kabisa. Kuna vinywaji vya tofauti tofauti unaweza kuvitumia na nini, lakini unapokuja kwenye swala la kuvuta shisha kwa afya yako sio poa hata kidogo. Kwa hiyo Juma Lokole bwana ameamua kumchana tu kweli bwana, uncle, achana na kutumia hivyo vitu hivyo vya shisha na nini. So sio vyema pia kutumia vitu kama hivi sana, kwa sababu pia si vizuri kwa afya. Vinaweza kusababisha magonjwa mengi sana. Wataalamu wanashauri kutovitumia kabisa, na tunakumbuka hata kipindi fulani, kipindi hicho mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa ni Paul Makonda, aliwahi kuanzisha kampeni ya kuzuia kabisa matumizi ya shisha. Umeona kwa sababu sio nzuri kwa afya ya kibinadamu. Kwa hiyo hata Juma Lokole amesema sio vibaya pia amshauri binti huyu, kwa sababu anaonekana hapa anaivuta kweli kweli. Waona bwana unakoelekea huko siko bwana. Kama anko, kama mdogo wangu, acha nikushauri, acha kutumia hivyo vitu, sio poa hata kidogo. Unaonaje? Subscribe hapo, endelea kupata story nyingi zaidi kupitia Msasa Media. Asante, mpaka wakati mwingine, bye.